Na mtazamaji wa Supa TV, tupo live viwanja vya Mlango Moja, tukiwa tumesalia bado jiji la Mwanza. Tumejaribu kuja kutembelea tena mashabiki na mafans kindakindaki kabisa wa Young Africans kama Supa TV, ambapo sisi tumejizatiti na tumebobea kutoa taarifa za Young Africans tu kuhusu usajili, pia kuhusu uongozi wa Young Africans pamoja na matawi yake yote kwa ujumla hapa jijini Mwanza. Na leo niko hapa maeneo ya Mlango Moja, niko na baadhi ya mashabiki wa Young Africans. Naam, nianze na brother. Naitwa nani?
Naitwa Idi Heli kutoka Mlango Moja aka afisa habari wa Yanga Africa Mlango Mmoja.
Naam, wewe ni shabiki ndakindaki kabisa wa Young Africans.
Yes, mimi ni mshabiki kindakindaki, yani kindakindaki huwezi kuiongelea Yanga Mlango Mmoja ukamsahau Idi Heri aka afisa habari Mlango Mmoja wa Yanga.
Umeshajisajili kwa njia ya electronics, kwa maana ya umechukua kadi kwa njia ya mfumo wa kisasa.
Tayari.
Naam. Unafikiri kwa wewe sasa hivi kwa usajili uliofanyika hivi unazungumza nini juu ya usajili uliofanyika sasa hivi Young Africans kwa sasa?
Kwa usajili uliofanyika kwa sasa ni usajili ambao tunakwenda kufanya mapinduzi. Mapinduzi kana kwamba nachomaanisha tutaenda kufanya mapinduzi tuliyofanya mwaka jana, kwamba kama mwaka jana tuliweza kufanya vizuri tukiwa na wachezaji wale, basi huu usajili tulioufanya msimu huu utakuwa ni zaidi na zaidi. Na nawaambia ukweli, kwa huu usajili tulioufanya, kama mwaka jana hatukuweza kupoteza mchezo wowote, basi huu msimu hatuwezi kuruhusu goli lolote. Yaani tutatoka unbeaten na hatuwezi kuruhusu goli lolote kuingia kwenye nyavu yetu.
Naam, unaweza kutuambia baadhi ya wachezaji ambao unaweza kusema wameshasajiliwa na wengine kidogo na wajua historia yao?
Nikianza kwanza na mchezaji wa kwanza Lazaro Kambole ambaye alitua hivi karibuni. Huyu ni mchezaji ambaye ni hatari. Ametoka kule Afrika Kusini, Kaizer Chiefs pale. Nataka kusema tu kidogo, unajua ligi ya Tanzania na Afrika Kusini ni vitu viwili tofauti. Yaani Lazaro Kambole ametoka kule ana magoli matatu, lakini kwa hapa Tanzania mimi ninachowaambia wale mabeki wale wa makolo wale wasubiri sana, atafunga sana. Kwa maforward waliopo pale yule atafunga sana.
Basi.
Yaani ukija sasa ukimwangalia hapa chini yake pembeni yupo mtu mmoja anaitwa Bernard Morrison. I say jamani, yule jamani hatari. Wale ambao wanambeza kwamba ni mwehu, amekuja atakutana na Daktari Khalid Aucho. Sisi tulimwacha kwa sababu tulikuwa tuna daktari. Sasa hivi tuna Daktari Khalid Aucho, ni fundi. Kwa hiyo atatulia yule.
Lakini inasemekana Morrison kidogo alitusaliti akakimbia upande wa pili. Unazungumzia swala hili?
Unajua nikwambie kitu. Unajua kwenye maisha tupo kwenye utafutaji. Kwa hiyo kama mtu yupo kwenye utafutaji, huwezi kumwekea bifu kwa sababu mwenzetu alikuwa anatafuta. Inawezekana sisi kipindi chetu tulikuwa tuko vizuri, lakini sasa hivi tuko vizuri, yani hata akihitaji nyumba nzima kumnunulia, sisi tutamnunulia na ataisha anavyotaka yeye. Pale Yanga pale haondoki.
Atakuwa anakula mara tatu kama dozi, asubuhi, mchana na jioni.
Na yani pale Yanga pale Yanga Morrison atacheza, watashangaa kama hawezi kucheza kama ilivyokuwa Simba anacheza, utasema akikutana na Yanga anaogopa kufunga.
Anaogopa.
Sasa hivi atafunga, makolo watakubali kwa Bernard Morrison.
Asante sana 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 sana. Naam, bado kisalia tuko hapa na mashabiki, lakini niko pia na mzee wangu hapa. Utajitambulisha kwa jina lako nani mzee wangu?
Bwana, mimi naitwa Ali Mwinyi Mazora, niko hapa Mwanza. Mimi namuongelea mhamasishaji wetu Haji Manara.
Naam, ehe.
Manara ni mtu mmoja ni hatari sana. Manara sisi wenyewe kipindi iko Simba tulikuwa tuna amani.
Ndio.
Leo hii amekuja kwetu, kwa kweli tuna furaha.
Ndio.
Ni mtu ambaye anahamasisha. Katika kuhamasisha kwake leo hii ndio mafanikio tumeyapata. Tumechukua makombe yote matatu kwa sababu ya hamasa. Hakuna kitu kizuri kama hamasa.
Kwa unahisi mchango wa wasemaji la mabingwa la all of the time Bwana Haji Sunday Manara ni nafasi ambayo anatakiwa apewe attention sana kwake hapo Young Africans?
Yaani Manara aendelee.